Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa balagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Kama tulivyoelezea baada ya Qur'ani, tumswalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na swala waliopendelea wenyewe ni swalatu nari ya tatu, baadaye tuendelee. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqla bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqla bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqla bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul khawatim wa yustasqa al-ghamamu biwajhihi al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kulishashia na kulisherekea jambo tukufu, jambo muhimu, jambo zuri, na huwa zuri hili jambo likifanywa kwa ile ndia ambayo kwamba ndiyo nzuri. Nikaha ni jambo muhimu sana katika dini, au ndoa katika dini ni jambo ambalo kwamba limepewa kipawa mbele ukubwa sana. Hadithi iliyokuwa katika Sahihi Muslim, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, ma buniya bina, hakuyajengwa au hakuyawakwa jengo, ahabu ila Allah, lapendeza zaidi, lafurahisha zaidi kwa Mwenyezi Mungu, mina tazwiji, kama jengo la kujenga ndoa. Ni jengo ambalo kwamba ni muhimu sana, lamfurahisha sana Mwenyezi Mungu, na hupendeza zaidi likijengwa kimungu. Jambo la Mungu halitopendeza lijengwe sivyo alivyotaka Mungu lijengwe. Maana, na ndio mimi hupenda katika hafla za ndoa, ikiwa yanihusu mimi, niweze kuelezea milahadha, manake huwa mmenena kwenye jambo langu. Saa ingine naweza kwenda kunena maneno ya sawa sawa kwenye jambo la watu, watu wakakwambia mko kutuharibia hafla yetu, na ni kweli, manake hakuna kitu watu hakipendi kama ukweli. Ndoa tumekuwa henda sivyo ilivyowekwa na sharia. Wajua, katika dini ya Kiislamu kuna kitu chaitwa fiqhul hadith na tafsirul hadith. Kuna kuifasiri hadithi, alafu kuna na kuielewa undani wa ile hadithi. Mathalan, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipomwambia Jabir, ya Jabir, hal la tazawwajta, je, umeoa? Jabir akamwambia naam ya Rasulullah, nimeoa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akamuuliza, bikran am thayiban, hoyo ulomuoa ni mke mkuu au ni msichana, ni kijana? Jabir akamwambia la ya Rasulullah, mimi nimeoa mke mkuu. Hii ni tafsiri ya hadithi, lakini suala liwe ni wangapi walioa, Mtume asiwaulize. Iweje kumuuliza Jabir? Tunataka fiqhul hadithi hapa. Twende upande mwingine. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuona Abdurrahman bin Auf ameoa, alimuona na alama za kuoa. Kuna alama fulani ilikuwa ukionekana nao hulikana wewe umepiga chuo.
Haina budi. Na hapa tuelewe kwamba maswahaba walikuoa bila kumwambia ya Rasulullah, kesho mimi na harusi yangu. Manake kama ya Jabir, hela kama ilikuwa kweli Jabir afanye harusi usimwambie mtume mpaka mtume akukuuliza wewe umeoa? Umeoa. Mke mkuu kama alikuwa mtume amealikwa sengesikia waliolewa nyani. Lakini kwamba maswahaba walikifanya ndoa na mtume sallallahu alaihi wasallam asielezewe. Ustadh Badru, nafasi iko huko. Na mtume sallallahu alaihi wasallam asielezewe. Sasa mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona Abdurrahman bin Auf ana alama ya kuwa ameoa, akamuuliza umeoa? Akamwambia naam. Sasa masala alioulizwa Abdurrahman bin Auf yalikuwa ni tofauti. Madha asdaqta laha, umempa mahari kiasi gani? Sikizeni kwa makini hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza Abdurrahman bin Auf, hoyo ulomuoa umempa mahari kiasi gani? Suala hapa tunatakiwa tujiulize, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza Abdurrahman bin Auf umempa mahari kiasi gani, na kuna wengi wameoa, Mtume sallallahu alaihi wasallam asiwaulize nyi mmetoa kiasi gani? Abdurrahman bin Auf wakati huo alipooa ndiye alikuwa multi-billionaire. Abdurrahman bin Auf alikuwa msafara wake wa biashara ni ngamia 600. Wametufanyia wanazuoni hisabu ya kwa sasa ni bilioni 30 dola. Msafara alikuwa akiufunga Abdurrahman bin Auf wa biashara, yani akituma biashara zake aende akafanyiwe. Yani ni mtu pesa zake, maanake hata mimi ukiniambia zihesabu mpaka zifike bilioni 30 nitakwambia siziui kufanywa hiyo. Lakini suala, kwa nini mtume alimuuliza huyu? Ili mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam apate kujua huyu ni tajiri, alichokifanya katika kuoa kitakuwa ni sawa, ni kizuri. Bila shaka urongo, tajiri mahari atakao kutoa si masikini, ila ule tajiri awe nchonde mbakhili. Lakini tajiri wao kukiwa tajiri ameoa, bila shaka tatoa maseti ya kile. Abdurrahman bin Auf jawabu alomjibu alimwambia nuwatun min adh-dhahab, koko ya tende ya dhahabu, koko ya tende, yani bilioni ya huyu ametoa koko ya tende ya dhahabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kufurahi kuona kwamba matajiri wawasikitikia maskini, hawafanyi mambo ya sokuwa, akamwambia barakallahu lak wa baraka alaik wa jamaa bainakuma fi khairin. Katika riwaya nyingine alimwambia barakallahu lakuma wa alaikuma wa jamaa bainakuma fi khairin. Alifurahi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kusikia kwamba Abdurrahman bin Auf ndio tajiri kushinda Waislamu wote, na mahari alotoa ni kitu nazr kidogo sana. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam aje amwambie Abdurrahman, ya Abdurrahman, aulim walau bisha, aulim walau bisha. Tajiri milionia ilikuwa ambiwa bwana, basi ngaa tinda angalau ng'ombe wangapi? Tinda ng'ombe 10. Tinda hata kama kibuzi. Manake hili jambo hata kama wewe una senti usiikalifishe. Manake sisi huja tu tukasema walima ni sunna. Sunna vipi? Ni wangapi wafanya walima hawalalamiki mbele ya watu, lakini utasikia baadaye kuna lawama, imenigharimu bwana, imenikosti. Alikwambia walima ikukosti nani? Mtume hoyo alomwambia fanya walima alikuwa aweza kumpa, hata angemwambia tinda ngamia 100 hawangemkosti, lakini alimwambiaje? Au limu walau bisha. Hii hadithi tuangalieni aliyoambiwa maneno kama haya. Wewe angekuya akamwambia Bwankurutu, mtu maskini walideni mtuzi kardha, tungeambia mtume amemtungana hali yake, hana uwezo, si ndio? Manake alioambiwa ni maskini. Lakini umwambie mtu milionia wakati hono ndio aweza kulisha Mombasa nzima bila ya kujali, lakini ambiwe wewe lisha japokuwa nini? Ni kuonesha hili jambo halitakiwi taklifa, halitakiwi kuikalifisha. Na katika baadhi ya athari zimekuja kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, ana, yani mimi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Wasulahau ummati, na kila wale ambao kwamba wao ni watu wastahiki kusulihisha katika ummati wangu, buraau min atakallufi, tumejiweka kando na kuikalifisha. Kuikalifisha si maana ulichotoa umeitoa kwa lazima, yani kufanya kitu ambacho kwamba kitasababisha na wengine watake kukifanya na hawakiwezi. Kwani wewe ukifanya kitu ambacho kwamba ni kichache, kusimamisha tu ile sunna, ndio Mtume akamwambia aulim walau bisha, angalau marafiki zako wawili watatu, mbuzi. Kuna watu mbuzi mtu mmoja atakwenda naye zengea, kama ta watu wawili watatu, mkae mule, angalau uwaoneshe kwamba na mimi nasherehekea hii harusi, ndio maana yake. Lakini haikuambia maana yake mji upate habari kwamba wewe umefanya nini, umeoa. Lakini wallahi tunavyokwenda sivyo katika mambo ya harusi. Tutalalamika maisha mazito, maisha magumu, kazi hakuna, lakini tukifika kwenye harusi hakuna walalamikao. Tutatoa vitu ambavyo kwamba la taila fihi, hayana faida, hayana natija. Lazima wazazi, vijana wanalalamika, wanatamani kuoa, lakini kila wakiangalia gharama zazidi kupanda, maisha yamepanda, lakini ndoa nayo ndoa imepanda kichizi, yani hatari sana. Tusahilisheni hili jambo la kuoa, tulifanyeni jepesi ili iwe ni rahisi. Mtu akitaka kuoa, akifikiria kuoa, sema mashallah, hakuna kitu very easy very simple kama nini ndoa. Lakini mpate mtoto yoyote leo umuulize kwa nini hujaoa, ustadh, mtaka kujipanga kisawasawa bwana, si mchezo. Wewe wenda kutafuta nyumba, enda kutafuta mke. Abraku nisai asbahuhunna wujuhan wa aisaruhunna muan. Mtume swalla sallam asema wanawake wenye baraka zaidi ni wale ukimuona wewe nyuso ya ng'ara kwako wewe. Shatuifasiri namna hii, maana yake ukinena ng'arao kwa wote urongo. Kuna mwingine hata akaipambaie mimi nitafunga macho badala ya kumwangalia, lakini ule kwako ambao wang'ara. Lakini pia sifa ya pili alopewa, wa aisaruhunna muan, gharama expenses zake ni chache. Holi uzengela rahisi, kila kitu ndio itakiwavyo katika mambo ya harusi. Yeye kuvaa mtafutie chaghali mzengele. Kuna watu fanya maharusi, kimaliza binti hata zipuli za waya hana, kumbe aliazimiwa kila kitu na amefanya kila kitu sherehe. Leo senti zile angenunuliwa huyu binti au akalipiwa nyumba barobaro. Kuna mabarobaro siku za zile za kwanza siku 10 hung'ara, akimaliza siku 10 miskini hayui aende wapi wala aende wapi. Tutaka tuwe makini wazazi katika jambo kama hili, tuangalie ni ndia gani tutaweza kuyasahilisha. Na hiyo mmetawilisha, hatukuyazoea mambo haya ya kutawilisha kwenye harusi. Sisi wanaume mashallah saa robo, lakini hata utakimbilia hao wanawake hata bado huipamba sasa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mungu ajalie hii harusi iwe ni harusi ya baraka, awafungamanishe kwa wema, awaruzuku dhuria wengi, na ambao hawayaoa Mwenyezi Mungu atawapa wake wema, na walioko majumbani hawaolewa Mungu atawapa waume wema, na wamezoana Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, na wamezoatana Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane, wasokuwa na wana Mungu atawapa wana wema, na wenye wana Mungu atusilihishie wana wetu, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.